A-UNGANIFU. Mwalimu, tuanzie basi papo hapo.
Naam, mtazamaji, wajua nilikuwa kwenye kongamano fulani wakaniambia eti nimekosa kusema mpenzi mtazamaji au mpenzi msikilizaji.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu ambazo sikujua ni kwa nini, lakini yote yote wakasema kwamba karibu kwenye meza au kwenye dawati la lugha kwa ajili ya kujifundisha mawili matatu kuhusu lugha yetu, lugha ashirafu kama anavyopenda sana kusema Mwalimu Tomkins, seneta mwenyewe.
Ehe. Ndio. Naam.
Anasema kwamba anasikiliza wakati wajua, wakati uliponileta nikawa na chai, anaambia mwambia mfalme aise, shati lake zuri, hebu muulize yule fundi nani?
Naam, ehe.
Ah bwana, ya mambo ya fundi muulize pembeni bwana.
Hata mimi sijui, lakini nitakuulizia mwenye nyumba ndio kuja nalo.
Wao ndio wao.
Bana.
Naam, kwa hivyo leo tutajifundisha aina, niseme sarufi.
Ndio.
Kwa hivyo tutaangazia aina ya matumizi ya a-unganifu, ni vile vile matumizi ya neno karibu, ili tuweze kujua je, maneno haya au vitengo hivi vyote vilivyoweza kutainiwa kwa msingi ipi au kwa msingi gani.
Ndio.
Kwa hivyo ni kwa ajili tu ya kuwataarifu au kuwatayarisha wanafunzi waweze kuwa tayari au kukaa ange kwenye mkao wa kula pamoja na shajara na vile vile viandishi vyao kwa ajili ya kuwafaa, kwa sababu tunajua kwamba mwisho wa siku basi wataweza kujifundisha mawili matatu. Na leo hino kama ulivyotanguliza, tutaanza au tutazungumzia kuhusu matumizi ya a-unganifu au ya kiunganifu a. So, wakati mwingine tumejikuta kwenye baadhi ya maswali yanakuuliza eleza maana ya kiunganifu a kama kilivyotumika kwenye sentensi ifuatayo. Kwa mfano unaulizwa hivi, gari la mfalme limetiwa mafuta. Gari la mfalme limetiwa mafuta, sio kuwekwa mafuta. Mtazamaji wa Apollo, penda kusema naenda kuweka mafuta.
Naam. Mafuta.
Hatuweki mafuta, tunatia mafuta ndani.
Ndio, naam.
Ndio yale. Kwa hivyo tunataka tujue je, na ni vizuri mfalme tuwaulize swali waweze kutuambia matumizi ya kiambishi samahani, ya kiunganifu a kwenye sentensi hii.
Naam.
Je, ni matumizi yepi haya? Gari la mfalme limetiwa mafuta. Nafikiri mwishoni basi wao wenyewe watakuja au watajijibu wenyewe kutokana na maelezo yetu. Gari la mfalme limetiwa mafuta. Kisha sentensi yetu ya pili iwe hivi. Hiran anaishi karibu na kaka Fred. Naam, kuna sentensi mbili hapa mtazamaji. Sentensi ya kwanza, gari la mfalme limetiwa mafuta. Kisha sentensi ya pili, Hiran anaishi karibu na kaka Fred.
Hiran anaishi kaka Fred.
Je, sentensi hizi zote mbili zina maana gani? Kwa maana kwamba leo hii tutazungumzia kuhusu kiunganifu a na vile vile matumizi ya neno karibu.
Naam.
Yote basi ni sehemu ya utahini haswa kwa wanafunzi wa shule za msingi, shule za upili na hata shule za juu. Naam. Moja kwa moja tutaanza na matumizi au tutaanza na kiunganifu a.
Niruhusu nikuchachawize kidogo kunradhi.
Naam.
Na wanafunzi wa Osorongai, nadhani Mtakatifu Maria Osorongai wapo katika chumba chetu cha habari, nadhani pia nao watafaidi sana. Kwa hivyo sijui nani yuko upande ule, wale ambao watapata nafasi ya mapema kuingia katika studio zetu za redio, nadhani hii ni elimu ambayo itawafaa sana kabla wakati wanaposubiria subiria kuingia. Najua hapo na kaka Ayubu na kaka Saitoti. Hivyo basi ikiwa wataanza fuatilia kabla waingie upande wa pili itakuwa bora zaidi. Pole mwalimu kukuchachawiza. Naam.
Bila ya samahani, iko sawa. Oh, nimewaona wale wanafunzi kwa ajili ya wajua wanasema kwamba ama kusoma na kuelewa kunategemea na kuona au kutazama.
Wapo Kweli.
Kwa hivyo wale wanafunzi naamini mwisho wa siku kunao wawili watatu hivi labda wataazimia pia kuwa kama mfalme au wanahabari kama mfalme, wanahabari kama Niki na kadhalika.
Kweli. Naam.
Kwa hiyo tunakaribisha kwenye upeo huo wa dawati la lugha.
Naam.
Na moja kwa moja tutaanza na matumizi ya unganifu mtazamaji. Cha kwanza ama la kwanza, matumizi ya kwanza ni kwamba hutumika kuonyesha aina ya kitu fulani. A ya kiunganifu hutumika kuonyesha aina ya kitu fulani. Na natumai upo karibu na kiandishi chako kwa ajili kwamba chochote utakachokisema basi mwenyewe unaweza kutafuta baadhi ya mifano kwa ajili ya kuongezea na kuongezea taarifa au hekima yako mwenyewe. Kwa mfano, naposema kwamba meza ya chuma au meza ya kioo imeuzwa, tunaangalia a-UNGANIFU, meza ya kioo. Kwa hivyo kabla ya kuzamia zaidi, mwelekezi wetu Papa Ira anatukumbusha tu kwenye maswali yetu, tunauliza maswali mawili kwamba eleza maana ya sentensi hizi kama zilivyotumika. Kuna aina mbili, na aina ya kwanza au sentensi yetu ya kwanza inarejelea matumizi ya a-UNGANIFU, kisha sentensi yetu ya pili ikarejelea matumizi ya neno karibu. Sentensi ya kwanza wakasema kwamba gari la mfalme limetiwa mafuta, kisha Hiran anaishi karibu na kaka Fred. Kwa hiyo tafadhali unaweza kutuma ujumbe wetu, labda mfalme, labda kuwajuza tu watume nambari ipi?
Naam. 0716873239 ipo kwenye runinga yako, alafu tukipata sekunde kadhaa kwa faida yako mtazamaji, ama kwa naitwaje, kwa ruksa, kunradhi, kwa ruksa ya mwelekezi wetu, basi tutapata soma arafa chache ama majibu utakalokuwa umetuwasilishia kwa nambari ambayo tayari unaweza ukaiona kwenye runinga yako.
Ruhusa.
Gari la mfalme limetiwa mafuta na Hiran anaishi karibu na kaka Fred.
Fred, naam.
Nadhani utakuwa mwaka 2027. Karibu
Hatimaye 2000 na ngapi?
27 huko.
Mtazamaji, nikumbushe kitu kimoja, alisema hata rafiki siku moja alikuwa, ama huyo huyo adui naye siku moja alikuwa rafiki.
Lakini kweli sikhenduna kimihili simbali.
Lakini naamini huyo. Na kweli papa anatoka sehemu, nafikiri ni huko sitaki kutaja.
Kweli kabisa huko huko.
Na mtuko tumeanza na aina ya kwanza kwamba a-UNGANIFU hutumika kuashiria aina ya kitu fulani au aina ya jambo fulani au sehemu ya kitu fulani. Kwa mfano, unaposema kwamba nilikuwa nimetanguliza kwa mfano kwamba meza ya chuma imeuzwa. Kwa hivyo inaashiria kuonyesha aina ya meza iliyotumwa. Je, ni meza ipi iliyotumwa? Ni meza ya chuma. Kwa maana kwamba kuna aina tofauti tofauti za meza. Tuna aina au kuna meza za mbao zilizotengenezwa kutokana na samani, au meza ya chuma, meza ya kioo kama tulivyosema.
Au kweli. Ndio.
Kwa hiyo hapa inatumika kuonyesha kwamba ni aina ya kitu fulani kilichouzwa au kilichotengenezwa.
Ndio.
Kwa mfano mwingine unaweza kusema kwamba vikombe vya glasi au vikombe vya, na niseme tu vikombe vya glasi vimefanya nini? Vimeuzwa au vimenunuliwa. Kwa hiyo moja kwa moja tuna aina tofauti tofauti ya vikombe. Kuna vikombe vya glasi, kuna hivyo vingine vya hata vya mbao vipo.
Ndio.
Kuna vikombe vya plastiki kweli, na kuna vikombe vya mabati vipo.
Plastiki vile. Naam. Na kweli vipo.
Kuna vikombe vya udongo maarufu, vikombe vya udongo hivyo vya wageni sana mara nyingi.
Sana sana, naam.
Naam. Kwa hivyo mtazamaji au mwanafunzi aweze kutambua aina hii, ijapo ama unapotahiniwa kwenye sentensi inaleta dhana gani. Kwa hivyo hapa tumeona kwamba kuna matumizi ya aina ya kitu fulani. Aina ya kitu fulani, kwa mfano tukatoa mfano meza ya, au kwa mfano runinga ya West TV inapeperusha makala ya dawati la lugha. Kwa hivyo kuna runinga nyingi sana. Kwa hivyo runinga ya West TV. Kwa hivyo kiunganishi chetu ni ya hapa kwenye sentensi ya. Na tunapo vile vile kurejelea au kuangazia hivi viunganishi, mtazamaji aelewe vizuri au mwanafunzi aelewe vizuri kwamba hivi viunganishi huchukua upatanisho, samahani, huchukua ngeli tofauti tofauti kulingana au kuchukua viambishi tofauti kulingana na ngeli husika. Kwa mfano unaposema kwamba maji au samahani, meza ya mbao imetengenezwa. Kwa hivyo moja kwa moja tunarejelea hapa neno ya ndicho kiunganishi chetu. Kwa hiyo mwanafunzi awe makini kutambua, je, kiunganishi ni kipi hapa? Meza ya mbao imeunganisha ama imeuzwa, samahani. Kwa hivyo kiunganishi chetu ni ya. Na vile vile kiunganishi hiki kiunganishi chetu cha a mara nyingi huwa katikati ya nomino mbili.
Naam.
Kuna nomino ya kwanza na ya pili. Kwa mfano meza ya mbao. Kwa hivyo tunapata meza ni kiunganishi chetu, samahani ni nomino, kisha ya kiunganishi, au kiunganifu a, kisha tunapata tena mbao tena kama nomino kivyake.
Kwa hivyo hapo ikiwa nafuatilia vizuri inamaanisha kwamba ile ya inarejelea hasa kilichotumiwa kuunda, kama ni ile meza ima ikawa ni kiti, sasa kwamba kilichotumiwa kitu fulani kilichotumiwa.
Bila shaka, bila shaka aina ya kitu fulani kilichotumika, bila shaka iko sawa.
Aha, vizuri.
Bado iko sawa. Vile vile inaweza kuleta dhana ya kitu ambacho kilichotumika. Kwa mfano kama nilivyosema, kwa mfano jeki. Kuna aina nyingi za jeki kwa maana ya jack, wao wenyewe wamezoea kwamba jack. Kuna hiyo ya udongo, kuna ya glasi, kuna pia plastiki na kadhalika. Naam. Kwa hivyo aweze kuelewa kwamba oh, kumbe ni kwa mfano tunaposema kwamba kamera za CCTV au kamera za siri zimetambulisha siri ya majambazi kwa mfano.
Vizuri.
Kwa hivyo hapa kwa ufupi, kabla tu ya kuanza kudadavua au kuanza kuizamia sentensi yako, utaelewa kwamba oh, kamera ya, kumbe kuna aina nyingi za kamera. Kuna kamera za CCTV, kuna hata kamera za simu, kuna kamera za laptop. Kwa hivyo kuna kamera nyingi 4K, wengine wanaita kamera za Canon na kadhalika. Kwa hiyo kuna aina tofauti ya vitu fulani. Kwa hivyo ndio utambue sasa matumizi ya aina ya kitu. Ndio maana ikaitwa matumizi ya a-unganifu kuonyesha aina ya kitu fulani kilichotumika kutengenezea au kuwasilisha ujumbe wa nomino fulani au kitu fulani. Naam.
Nilipomtembelea kaka Fredi nilipewa ugali wa muhogo.
Bila shaka 100% mwanafunzi. Kwa hiyo nikipata wanafunzi kama wewe wawili watatu, basi hata kuna haja ya kufundisha. Tuite mtihani wa nizungumze na waziri wa elimu, kumbe huitwaje?
Naam.
Ah, sitaki kumtaja. Waziri wa elimu Magoha, kwa sababu ndo sasa wale wengine kwa sasa yule mwingine bado hajakabidhiwa.
Kwa sasa bado yupo. Bado ndio.
Naam. Kwa hivyo ugali wa waona muhogo.
Muhogo.
Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu kuna ugali wa muhogo, kuna ugali wa wimbi, kuna ugali wa mahindi, kuna ugali wa matoke na wale ndugu zetu toka Uganda nafikiri wanapenda sana matoke.
Ndio. Naam. Uganda, naam.
Kwa hiyo ni jukumu la mwanafunzi kuweza hata ukitaka kujua aina, nafikiri moja kwa moja unavyotaja sentence yenyewe inajipa au inajielekeza moja kwa moja.
Kweli.
Naam. Vile vile tukizamia kwenye aina nyingine ni kwamba aina ya huonyesha aina ya umilikaji. Aina ya umilikaji. Natukumbusha tu labda Papa Hila natukumbusha swali letu la kwanza. Kumbuka tuna swali pale na unaweza kutuma rafa yetu, anasema kwa njia ya WhatsApp, nambari hiyo kwenye kiwambo chako.
Aha. Naam, vizuri. 0705780484 47 05780844. Basi wewe ukituma jibu lako hapo, bila shaka tutapata nafasi ya kulisoma jina lako na jibu lako papa hapa hewani tutapoendelea na maelezo haya na mwalimu kaka Fredi. Naam.
Tukiendelea mtazamaji, tuangalie aina nyingine ya matumizi ya hiki kiunganifu a au a-unganifu. Ya kwanza tumesema kwamba hutumika kuonyesha aina ya kitu fulani. Natumai umetia orodha au mifano zaidi kwenye orodha yako. Na vile vile kuna a-unganifu ya kuonyesha kazi au kuonyesha shughuli fulani, a ya shughuli au kazi fulani. Kwa mfano unaposema kwamba mfalme ana kalamu ya kuandikia. Kwa hivyo kalamu ya kuandikia kumaanisha kwamba kuna aina nyingi za kalamu.
Ndio.
Kuna kalamu za kuchora, kuna kalamu za namna za kuandikia na kadhalika. Kwa hivyo hiyo hiyo anayoitumia kwa sasa ni hiyo ya kuandikia.
Pia naam.
Au niseme hivi, gari la takataka au gari la kubebea takataka limechomwa au limepata ajali au limeanguka. Kwa hivyo kumaanisha kuna magari mengi.
Naam.
Kuna magari ya abiria, kuna magari ya kibinafsi, kuna magari ya kubeba maarufu ambulensi ya watu walio au ya wale wagonjwa mahututi.
Gonjwa mahututi, ndio.
Na Kwa hivyo laweza likawa ambulensi, laitwa ambulensi katika lugha ya Kiswahili. Au tuseme kuna gari la takataka vile vile. Kwa hivyo moja kwa moja gari la takataka au gari la kubebea takataka limefanya nini? Limepata ajali.
Pata ajali.
Naam. Kwa hivyo hapa a-unganifu inaashiria au inaonyesha kwamba ni nomino fulani inatumika kufanya shughuli au kazi fulani. Kwa mfano ikitoa mfano mwingine ni kwamba pikipiki ya kubebea ama pikipiki ya wateja imefanya nini? Imepata panchari. Pikipiki ya mteja ama pikipiki ya wateja imepata panchari. Kwa hivyo kumaanisha kwamba pikipiki mara nyingi hutumika kwa ajili ya kubebea wateja. Naam. Kwa hivyo a-unganifu kwa kutumia ama kutumia kwamba kitu fulani au nomino fulani inatumika kufanyia shughuli au kazi fulani. Kwa mfano, jembe la kulimia limefanya nini? Limevunjika. Kumaanisha jembe linaweza likawa jembe tu, lakini linatumika kuonyesha au kufanyia shughuli tofauti tofauti. Kuna jembe la kulimia, kuna hilo hilo jembe maarufu hata haro, hilo la kupigia mitaro, kuna jembe la kutifua yale matuta au masusa kama wanavyosema.
Naam.
Kwa hivyo kuna aina tofauti tofauti tu ya majembe ama kazi ya jembe. Jembe ni moja tu, lakini kazi ni tofauti tofauti. Sawia na gari ni moja, tunajua ni gari moja, lakini gari linaweza kufanya kazi tofauti tofauti. Kwa hivyo hiyo ikawa ya kuashiria au ya kuonyesha matumizi ya kitu fulani. Naam.
Vizuri sana. Kwa hivyo mwanafunzi, inakuwa ni vizuri wewe mwenyewe kuwa na kalamu yako ya kuandikia, uwe unanakili haya mambo, sababu haya yatakufaa sana, kwa sababu utapatana na swali ambalo utahitajika kueleza maana ya kiunganifu a katika sentensi ambayo utakuwa labda hata katika mtihani wa kitaifa wa mwaka huu, na ikiwa utakuwa umefuatilia vizuri na hata ukanakili, basi kwako lile swali litakuwa rahisi sana kulijibu. Kwa hivyo mwalimu, kama sijakosea, mimi nina dhana zangu, na dhana ya kumiliki, na dhana ya idadi, na dhana ya wakati, na dhana ya nusura na kadhalika.
Aha. Naam.
Kwa hiyo unaendelea vizuri.
Kichango ni kuchangizana. Kama unaona imenya tu tunasonga hivyo hivyo.
Bwana, usinikumbushe mama Aisha tena. Kuna kingine ukiongezapo, lakini sawa.
Naam.
Kwa hivyo tuendelee.
Tukiendelea, kuna dhana kama ulivyosema, kuna dhana ya umilikaji.
Naam.
Dhana ya umilikaji inatokana kwamba mtu fulani anamiliki kitu fulani au kitu fulani ni cha mtu fulani.
Aha.
Katika lugha ya Kiingereza wanasema owning something, yani kumiliki kitu fulani. Unaposema kwa mfano simu ya kaka Fred imeibiwa, kumaanisha anayemiliki simu hiyo ni nani? Ni kaka Fred.
Kaka Fred.
Endapo simu hiyo itapatikana, haitapelekwa kwa mfalme au kwa Hiran, itapelekwa moja kwa moja kwa kaka Fred kwa sababu ndiye mmiliki wa simu hiyo.
Naam, naam, naam. Kaka Fred.
Labda kuna vionyeshi vingi au kuna vitu vingi vinavyoashiria kwamba kweli hiyo simu ni yake kaka Fred. Kwa hivyo umilikaji vile vile inajitokeza moja kwa moja unaposema kwamba funguo hizi ni za funguo hizi ni za au funguo za mwa fulani zimefanya nini? Zimepotea. Funguo za gari la mfalme zimefanya nini? Zimepotea au zimeibiwa. Kwa hivyo hapa anayemiliki funguo hizi ni nani? Ni mfalme, kwa sababu ni zake. Kwa hivyo matumizi haya ama a-unganifu hapa kwenye sentensi ni kwa mfano nilianza na simu ya, kwa hivyo ya ndo sasa a-unganifu chetu. Kwa hivyo vile vile unaposema mfalme ama funguo za mfalme zimefanya nini? Zimepotea ama zimeibiwa. Kwa hivyo pale za ndo tunapata a-unganifu yetu. Au kalamu, kalamu ama niseme nisije nikatumia, hebu naomba nibadilishe ngeli kidogo.
Kidogo, naam.
Alamu, kikombe cha mfalme, mbona mfalme bwana, kikombe cha Nabangi kimeibiwa. Naam, kikombe cha Nabangi kimeibiwa. Kwa hivyo hapa mmiliki wa kikombe hiki ni Nabangi.
Nina bangi.
Kwa hivyo kwa mfano unakuja Mbona kikombe ama mlikuwa mnazungumza kuhusu kikombe cha nani kimepotea? Kikombe si ni kikombe cha fulani, unaona? Kikombe cha Nabangi. Kwa hivyo moja kwa moja sentensi yenyewe inatuelekeza hapo tu pale pale panani pamiliki wa kitu fulani.
Kwa hivyo gari la mjomba, bakora ya mzee,
Bakora ya mzee wetu imepotea, gari la bla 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 limepata bla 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 na kadhalika. Sitaki kufanya hivyo kwa sababu ni moja wapo ya swali letu tulilouliza kwenye
Jarida la Hiran
jarida la Hiran limeandikwa
na surupwenye ya Hiran vizuri.
imepotea.
Najua siku ya Jumapili hupenda sana kuvalia surupwenye yule bwana.
Kwa hiyo
Kwa hivyo hiyo ndo dhana ya kumiliki.
dhana ya kumiliki, owning something, kwamba kitu fulani ni cha mtu fulani.
Vizuri sana.
Kisha kuna matumizi ya wakati kuashiria wakati fulani.
Naam. Fulani ndio.
Kwa mfano chakula cha asubuhi kimeliwa.
Aha.
Chakula cha asubuhi. Kwa hivyo ni wakati gani chakula cha asubuhi kimefanya nini?
Cha asubuhi. Kimeliwa.
Kimeliwa au kililiwa. Kwa hiyo ya wakati huashiria au huonyesha kwamba kitendo fulani kimetendeka wakati fulani.
Aha.
Au unganifu hutuonyesha au hutudhihirisha kwamba tukio fulani basi lilitokea muda fulani. Mfano tukasema kwamba chai si chai ya chakula cha asubuhi kimefanya nini? Kililiwa.
Kimeliwa.
Cha asubuhi wakati gani? Asubuhi.
Buwe, naam.
Naam.
Aha. Vizuri.
Labda mfano mwingine hapa ni naam, hebu niwape mfano kutoka kwenye sentensi yangu hapa. Wanasema mechi ya jioni, basi mechi itahudhuriwa na gavana. Mechi ya jioni itahudhuriwa na gavana. Kwa hivyo moja kwa moja inatuashiria kwamba mechi ya wakati gani? Wakati wa kumaanisha kuna mechi ya asubuhi, kuna mechi ya mchana, kisha kuna mechi ya jioni.
Ndio.
Kwa maana ya kwa mfano kama hii sasa wanasema kwamba mechi ya jioni basi itahudhuriwa na nani? Gavana. Naam. Kwa hivyo inaashiria kwamba ni wakati fulani.
Kwa hivyo kama vile kwenye redio unaweza ukasema kwamba kipindi cha alasiri kitaendeshwa na Baba Stacy. Nakubalika kwamba kipo kipindi lakini cha mchana. Hivyo hivyo pia mimi nipo darasani, hivyo basi ukiona nakosea pia inakuwa ni muhimu nirekebishe.
Hivi tuseme hivi unamdai
Yule bwana yule.
unamdai papa au ni mfano tu wa swali? Naomba kujua pia.
Unajua watu wengi hujua tu kama tuko hapa basi tumejileta hewani, lakini kwa hivyo lazima mtazamaji ajue kwamba ili mimi na wewe kuyafanikisha haya makala yupo bingwa fulani.
Kwa hiyo Papa Stacy
Ngoja kidogo nimpe kazi ndo ujue mtazamaji kwamba si sisi tu wawasilishaji. Hebu bwana mwelekezi wetu tupe tena yale maswali yetu sasa ndo ujue.
Napenda mfano huo unaotumia.
Basi haya, gari la mfalme limetiwa mafuta na Hiran anaishi karibu na kaka Fred.
Aha.
Sasa katika swali la kwanza tunaomba utupe jibu lako, hasa ukirejelea matumizi ya kiunganifu a, na katika sentensi ya pili utatupa jibu lako kwa ukitupa maana ya matumizi ya karibu. Asante mwelekezi wetu, toa sasa.
Naam.
Hivyo nataka sasa mtazamaji akashajua kwamba yupo bingwa fulani upande wa pili ambaye anatusaidia sana kufanikisha.
Yule bwana sasa kumbe ulikuwa unamdai alete swali kwenye kiwambo, nimekupata. Na natumai wale wanafunzi wanazidi kuelimika.
Naam. Naam, na faidi pakubwa.
Tumezungumzia au kwa yule anayefungulia labda kiwambo chake cha runinga ni kwamba tupo kwenye matumizi ya unganifu sehemu ya sarufi, na tumezungumzia matumizi tofauti tofauti kwa ajili ya kuwafaa wanafunzi, kwa sababu leo hino basi mwanafunzi ataulizwa, je, matumizi haya ama eleza namna matumizi ya neno kwa mfano cha kama lilivyotumika kwenye sentensi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mwanafunzi awe na uwepo wa kutambua matumizi tofauti tofauti. Tumetaja matumizi kwa mfano kwamba ya aina ya kitu fulani, tukatoa mifano na vile vile tukataja kwamba unganifu vile vile hutumika kuonyesha shughuli kitu fulani, au nomino fulani hutumika kufanyia shughuli fulani.
Na vile vile tukatoa mfano matumizi ya wakati kwamba a-unganifu inaweza kutumika kuashiria kwamba kitendo kilitendeka wakati fulani. Kwa mfano chai ya asubuhi imenywewa na kadhalika. Na vile vile labda kufunganya kwenye sehemu hiyo hiyo tu ya a-unganifu ni kwamba a-unganifu vile vile hutumika kuashiria kuonyesha wakati. Wakati tumezungumzia tafadhali nafasi au orodha kwenye safu. Na mfuatano wa orodha kwenye safu. Kwa mfano mwanafunzi wa nne ameripoti shuleni. Kwa hivyo ni orodha kwenye safu, kwa sababu kwa ufupi kuashiria au kuonyesha mfuatano wa kitu fulani. Kwa mfano hapa kuna mwanafunzi wa kwanza aliripoti, wa pili akaripoti, wa tatu akaripoti, kisha kukawa na wanne. Kwa hivyo mwanafunzi wa nne ameripoti. Alafu tafadhali sio wanne, unajua kuna wa nne na wanne. Kwa hiyo hili limeweza kutumika kuashiria au limeweza kutumika kama vile vile kivumishi cha idadi.
Naam.
Naam, idadi kamili. Unaweza kuuliza hivi, wanafunzi au mwanafunzi wa nne ameripoti na wanafunzi wanne wameripoti, na ukaeleza utofautishe kati ya sentensi hizo zote mbili.
Naam. Wanne wame
Kwa hivyo hapa hapa sisi tunasisitiza pale pa wa kisha nne kama maneno mawili tofauti, sio wanne kama neno moja. Kuna wanne neno moja kisha wa nne kama maneno mawili tofauti. Kwa hiyo kwa mwanafunzi aweze kuelewa kwamba wa, sasa hapa wa ni sasa matumizi ya a-unganifu kwenye ngeli ya awa. Kisha nne inaonyesha idadi sasa kwenye safu au kwenye orodha fulani. Mwanafunzi wa nne. Hii ni wiki ya tatu kwenye muhula huu, wiki ya tatu, sio wiki la. Wapo wanaosema wiki la, kosa hilo. Kwa hivyo ni wiki ya tatu kwenye muhula huu.
Ya tatu.
Kwa hivyo mwanafunzi aweze kutofautisha matumizi haya yote manne. Au unaweza kusema kwamba kiatu cha pili kinapakwa rangi. Kiatu cha pili kinafanya nini? Kinapakwa. Kwa hivyo kumaanisha kuna kiatu cha kwanza kilipakwa kikamalizwa, kiatu cha pili, na labda kuna safu hiyo kiatu cha tatu na nne na tano kadhalika. Kwa hiyo kiatu cha pili kimepakwa rangi au kimeshonwa. Gari la tatu limeoshwa.
Naam.
Gari la tatu limeoshwa.
Limeoshwa.
Kwa hivyo kwa mfano tangu asubuhi nisema kwamba hiki ni kipindi cha pili baada ya hicho cha hisabati chake mwalimu chake Daktari Kundo.
Naam. Omar Kundu.
Kwa hivyo hapa kuna kule kuonyesha dhana ya orodha kwenye safu au mfuatano wa dhana fulani. Kwa hivyo inadhihirisha au inaonyesha moja kwa moja tu kwamba kitu fulani cha awali kilikuwepo, kisha hiki ndio cha pili au hiki ndio cha tatu au cha nne au cha tano. Kwa hivyo mtazamaji aweze kuelewa, haswa mwanafunzi, kwa sababu hapa sasa tunasisitizia sehemu ya utahini kwa wanafunzi. Kwa hivyo mwanafunzi aweze kutambua kwamba neno hili au a-unganifu hii imetumika kuonyesha hiki na hiki na hicho. Na hata kwa wale wanafunzi makini, nafikiri umeweza kuelewa namna tulivyotofautisha kati ya matumizi yetu ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii ya nne. Naam, bila shaka.
Muhimu sana. Naona muda wetu unasonga kwa kasi, mwalimu Kaka Fredi. Nadhani tafadhali kama una hiari tuzungumzie tena matumizi ya karibu. Naam. Kule kwetu nadhani nakotoka karibu watu wengi wanajua basi ni kumkaribisha tu. Umekuja kututembelea, na basi unapoubisha mlango utamsikia mamake akisema karibu. Je, ni mojawapo ya maana ya matumizi kuashiria ama kurejelea mapokezi?
Naam, unapozungumzia neno hili na mtazamaji, kwa sababu kweli kama ulivyotanguliza ni muda tu, ni vizuri pia tucheze na muda.
Naam.
Hata kwenye masomo yetu ya darasani tuna muda bwana, mwalimu mwingine asije akatupisha darasani.
Kweli.
Kwa hivyo tumetamatisha, tumefunga ukurasa wa matumizi ya a-unganifu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangazia matumizi ya neno karibu.
Karibu.
Sote tumezoea ama tumezoeleka kifikra kwamba neno karibu ni pale pa hodi, kisha ukaambiwa karibu na ukaingia.
Karibu basi.
Hapana. Mbali na hapo pia tuna matumizi mengi ya neno karibu, na fikra hizi ndizo zinazomfanya na kumshawishi hata mtahini kuweza kutahini neno hili karibu kama mojawapo ya swali. Kwa hiyo anajua kwamba wanafunzi wanajua tu kwamba karibu ni kuingia. Hapana.
Ndio, shapewa ruksa kuingia ndani.
Bila shaka tukianza moja kwa moja kwenye neno, matumizi ya neno karibu, kama walivyosema ni neno la kuomba ruhusa ya kuingia.
Ndio.
Na nianzie hapo hapo kwa sababu wengi tumezoea neno la kuomba ruhusa ya kuingia. Kwa mfano, baada ya unataka kubisha mlango, labda umebisha mlango kisha mwenzio au mtu ndani akwambia karibu karibu.
Ndio, karibu.
Naam, kwa hivyo neno karibu, matumizi ya kwanza ni kwamba ni kama kuomba ruhusa ya kuingia kwenye kitu fulani baada ya kubisha hodi. Kwa hivyo baada ya kubisha, basi jibu linalo au jibu utakalolipata kwa ajili ya maelezo au maelezo ambayo nafikiri itakufanya mtazamaji aweze kuelewa zaidi au vizuri, ni kwamba kuonyesha dhana ya kutaka kuomba ruhusa ya kuingia ndani ya kitu fulani. Mfano mwingine, hilo nafikiri mfano wa kwanza huwa tunauelewa sote kwa wepesi.
Naam, kweli ndio.
Kisha mfano wa pili ni kwamba huonyesha dhana ya kitalifa au masafa. Kwa mfano, wananchi wanaishi karibu na jumba la KICC. Wananchi, sikutaka kutumia KICC, nataka nitumie anakoishi rais, kumbe ndo wapi? Ni Ikulu ya rais.
Ikulu ya rais.
Naam, maarufu State House, eh? Nafikiri hilo ndio nilikuwa natafuta.
Naam, kweli.
Kwa hivyo unaposema kwamba wananchi wanaishi karibu na State House au jumba la State House au jumba la ikulu ya rais.
Ndio.
Kwa hivyo hapa ni ule umbali na kitu fulani, kuashiria umbali au kitalifa au umbali au masafa na kitu fulani. Kwa hiyo tunajaribu kulinganisha masafa ya mtu fulani na mtu fulani. Kwa mfano, kaka Fred anakaa karibu na mfalme kwenye stesheni au kwenye chumba hiki.
Naam,
Kwa hiyo unaona kwamba ni kama kana kwamba ni karibu, lakini inaashiria nini? Yale masafa, ule umbali wangu na nani na wewe.
Mbali, naam.
Analima karibu na mkulima yule analima karibu na shamba la meneja wake. Kwa hivyo hapa ni umbali, kumaanisha kwamba shamba la meneja na shamba la anakolima yule mkulima linaonyesha masafa fulani au umbali fulani, na mara nyingi sio mbali sana au zaidi kiasi cha haja. Hapana, huwa umbali wa labda masafa tu, kwamba inamwezesha mtu kutumia kama dakika moja, mbili au tatu kufika sehemu hiyo.
Ndio.
Kwa mfano, tunapokuwa tuseme tumekutana kule ughaibuni, mimi na wewe, naweza kusema kwamba hata licha ya wewe kuishi kwa mfano wewe unaweza ukawa unaishi Kisumu na mimi nikawa naishi West Pokot na au Pokoti Magharibi, na tumekutana ughaibuni kule tulikokutana, naweza kusema kwamba oh, kumbe mimi hao mabwana wanaishi karibu sana huko Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Licha hata inaweza ikawa labda kwa dhana fulani sio karibu vile unavyofikiria, lakini pia inategemea ni mazingira yepi haya mnayowasilisha huo ujumbe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na vile vile karibu na pia huashiria kuonyesha dhana ya makisio, kule kukisia kwa kitu fulani. Kwa mfano, au takriban kitu fulani kifanye kitendeke. Kwa mfano, alipogonga gari lake ama aligonga gari lake kwenye chuma karibu apate ajali. Kuna uwezekano ndio ni ajali, naam, lakini labda hukugonga. Unaona? Yaani ni kule kukisia ilikuwa kidogo, ama kama uligonga hukuumia.
Dogo.
Mbali na kugonga, ama aligonga gari lake karibu apate ajali au karibu aumie mguu wake, au alijikwaa karibu aanguke.
Ndio.
Kumaanisha kwamba ulijikwaa, naam, lakini hukuanguka. Kujikwaa ulijikwaa, ila huku. Mfano mwingine, mkulima alivuna mahindi karibu miteni ya mtama. Alivuna magunia karibu miteni ya mtama. Kwa hivyo kumaanisha alivuna karibu afikie miteni ya nini?
Japo hakufikia, karibu afikie. Kwa hivyo hapa ni kukisia kitu fulani. Aliugua karibu akate kamba. Aliugua karibu akate kamba. Kukata kamba, mtazamaji, ni kufa au kufariki, naam, au kuaga dunia.
Kufa ndio. Naam.
Kwa hivyo kumaanisha hakuaga dunia, lakini ilikuwa kidogo nusura.
Nusra.
Naam. Pia hutumika kama neno nusura, nusura kitu fulani. Kwa hivyo hivyo haya matumizi matatu itakuwa bora basi ewe mtazamaji, haswa mwanafunzi, uweze kuyaweka kwenye uketo wako wa akili, ili kwamba mtahini atakapokutahini chochote pale, basi uwe na uwezo wa kujibu swali hilo.
Aha. Hivi kama vile mataifa yote katika ukanda wa Afrika, majumuiya ya Afrika Mashariki haya, najua yapo yale ambayo hayajakumbatia sana masuala ya dijitali. Kwa hivyo unaweza ukasema karibu mataifa yote yamehamia dijitali. Itakuwa sentensi ile itakuwa ni sawa kwamba ndio idadi kubwa ya mataifa yale yakushapiga hatua, lakini labda
Naam, hivi sawa hiyo pia. Nusura yafikia pale, kidogo tu yafikia pale. Kwa hivyo kumaanisha hayajafikia yote sehemu nzima, lakini kuna kijisehemu tu au kuna baadhi ya mataifa yamefikia, lakini mengine bado.
Naam, ndio.
Kwa hiyo mataifa ya Kiafrika nusura yafikie ama karibu tu yafikie kwenye labda hicho kitengo cha dijitali. Kwa hiyo kumaanisha kwamba ni karibu mataifa yote yafikie.
Yote
Naam, kuashiria kwamba sio yote yamefikia, kuna baadhi tu yamefikia.
ndio. Aha. Nadhani sijui na kama mwalimu basi utasahihisha kazi yangu, nimekwisha nakili matumizi yale ya karibu na karibu ya mapokezi ama makaribisho ya ile nimekwisha nakili, alafu nimenakili tena ya umbali, karibu na kuashiria umbali kutoka labda eneo moja hadi lingine, na vile vile ya tatu niloinakili ni ile ya makisio ama ile ya takriban. Nadhani sijakosea sana.
Naam, hujakosea huko pale. Labda tukiangalia matumizi ya mwisho, kisha tutarejelea sasa wale watazamaji wetu walijaribu kadri ya uwezo upi au kiwango gani, wakasema kwamba siku zote mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake, bila shaka.
Naam. Naam, ndio. Kweli. Refu wa kamba, ndio.
Na makala ya mwisho au matumizi ya mwisho ni kwamba huonyesha muda mfupi. Huonyesha kwamba kitu fulani kimetendeka muda mfupi. Kwa mfano, au kitu fulani ni muda mfupi umesalia kitu fulani kutendeka. Kwa mfano, harusi karibu au harusi ama karibu harusi ya fulani na fulani ianze. Kwa hivyo kumaanisha ni muda mfupi sana umefanya nini? Umesalia harusi hiyo kuanza.
Ndio.
Nikupa tu mfano mwingine ni kwamba mtihani wa mwisho wa muhula uko karibu kukamilika. Unaona? Kwa hivyo ni karibu kukamilika.
Naam.
Ni muda mfupi sana umesalia mtihani huo ufanye nini?
Ukamili.
Ukamilike. Na mwisho, mvua za kifuku zitaanza kunyesha hivi karibuni, hivi karibuni. Pia kuonyesha kwamba ni muda mfupi sana umesalia labda mvua hiyo ianze kunyesha.
Vizuri.
Naam.
Haya basi. Kwa hivyo upo muda, yapo makisio, upo umbali na vile vile mapokezi ama makaribisho. Labda kwa sekunde moja, mwalimu Kaka Fredi, hivi kwa mfano swali ambalo labda mwanafunzi anaweza akakutana nalo katika mitihani yake laweza kuwa kama vile eleza matumizi ya karibu katika sentensi zifuatazo. Kuna swali kama lile ambalo linaweza likatokea.
Maswali yaweza yakawa vitengo viwili tofauti.
Naam.
Kitengo cha kwanza, mwanafunzi anaweza kuulizwa eleza maana ya neno karibu kama lilivyotumika kwenye sentensi.
Aha.
Kisha au akaulizwa eleza maana ya neno karibu. Sasa hapo atapewa sentensi na kisha kuna neno karibu na akafafanue sasa maana yake. Au aambiwe moja kwa moja ni sentensi ipi inayoonyesha matumizi ya neno karibu kuonyesha nusura ya kitu fulani au muda mfupi.
Aha.
Sasa ni jukumu la mwanafunzi mwenyewe kuwa makini na kutambua kwamba hii ni hiki na hiki. Kwa hiyo mtahini anaweza kutumia mbinu hizo kutahini swali hilo.
Aha. Vizuri. Haya basi sasa Mwelekezi Hiran, tafadhali tusaidie maswali yetu hayo mawili, tuone kama yupo mmoja ambaye amefanya kweli. Gari la mfalme limetiwa mafuta na Hiran anaishi karibu na kaka Fred. Kwa nambari ya WhatsApp ambayo ipo hapo.
Hapo maswali mengi wapo wanaotutazama. Anasema kwamba kaka Fred, msalimu sana mfalme, namwambie Papa Hiran anafanya kazi nzuri. Ningependa kuona sura ya Papa Hiran. Sasa huyu si ni mdaku huyu? Sasa wewe unataka kumuonea Papa vipi sasa? Maswali ndio haya. Anasema kwamba swali la kwanza,
Ndio.
anasema kwamba gari la mfalme limetiwa mafuta, inaonyesha umilikaji.
Aha.
Kisha ya pili, Hiran anaishi karibu na kaka Fred, anaonyesha umbali wa masafa. Kweli
Aha.
Kisha anaitwa Papa Wasilwa, mwalimu anasema ujambo kaka Fred, langu jina jina langu ni Babu Mstaarabu Wasilwa. Kweli mstaarabu tumekupata kutoka mji wa Kitale.
Aha.
Shule ipi mstaarabu? Hebu tuambie na ustaarabu wako.
Aha.
Jibu la swali la kwanza ni kwamba yaonyesha umilikaji. Gari la mfalme limetiwa mafuta. Umilikaji kwamba ni gari la mfalme ndilo limetiwa mafuta kweli. Nalo swali la pili jibu ni kuonyesha umbali wa vile vitu vilivyotajwa ambavyo vimehusishwa uhusiano wa umbali fulani. Hongera. Kwa hiyo wapo wengi tu wanasema kaka Fred kazi nzuri na kupata nikiwa Kipsongo, Kipsongo maeneo ya Kitale.
Songa. Aha, aha.
Kaka Fred kazi nzuri. Swali nina wanafunzi hapa nataka mnipe majibu kisha nisahihishe kazi yao. Oh, asante kama wanafunzi wanatazama.
Aha.
Kaka Fred kazi nzuri. Ni mwalimu Benson. Bensonic anasema anaitwa Bensonic kutoka Mautuma. Mautuma iko maeneo gani? Hapa hapa Bungoma.
Mautuma eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega.
Lugari, naam, Lugari.
Naam.
Anasema kwamba nakupata vizuri, msalimu yule mfalme wa Amuka. Haya, lakini sasa hivi si wa Amuka, wa dawati.
Nashukuru bwana. Jumatatu tutampa salamu inshallah.
Sawa, anasema msalimu. Kaka Fred usikose kunisalimia ko.
Haya, mpe salamu zake basi.
Jamani. Sasa sio kunisalimia yako, ni kunisalimu. Haya tu yanatosha. Haya koko, achia ko tu. Haya basi nimesha kusalimu mtumishi Abel. Huyu jamaa mfuasi sugu huyu.
Sana kipindi hiki.
Huyu amefikia kitengo cha ustadi huyu.
Naam.
Mfuasi sana. Anasema kaka Fred anazidi kujifundisha. Hongera, kazi nzuri, asante. Anasema kaka Fred, hebu mwambie mfalme anitumie takrima ya swali. Mimi jibu na sasa jibu nalo hujatuma jibu.
Basi tujibu kwanza ndio upate takrima basi.
Meshak una utani, anasema anaitwa Meshak. Na wapo wengi tu wanatutazama na vile vile wanafuatilia jumbe zinaashiria ishara tosha kwamba ama kweli kipindi kinazidi kuhanikiza na kutapakaa kote kote.
Aha. Naam.
Moja kwa moja tukirejea kwenye swali letu, gari la mfalme limetiwa mafuta, bila shaka ni umilikaji, dhana ya umilikaji, kwa sababu ni gari lipi lilotiwa mafuta, kwa sababu kumaanisha kwamba kuna Hirani hapo, kuna kaka Fred, kuna mfalme, kuna Nabangi na kuna wengine wengi.
Aha. Naam.
Kwa hivyo lililotiwa mafuta basi ni la nani?
La mfalme.
La mfalme. Hiran anaishi karibu na kaka Fred, bila shaka huonyesha masafa, umbali wa au masafa, kwamba anaishi masafa fulani au umbali fulani na kaka Fred.
Aha. Aha.
Naam.
Vizuri basi. Na nashukuru kwa sababu ya muda, basi nasi hatuna la ziada ila kutamatishia hapo awamu ya kwanza hii ya dawati la lugha. Nadhani umefaidi, na kama ulikuwa hujui matumizi ya karibu na kiunganifu a, basi ushafaidi pakubwa tena zaidi. Kufikia hapo tunazidi, lakini kabla ni kuage kabisa, wache tupate nukuu za mwalimu kaka Fredi Jumamosi ya leo.
Na uambie kwamba kuna nukuu mpya za aja bwana wiki kesho.
Kuanzia Jumatatu inshallah zipo mpya ambazo kutoka jikoni kabisa ambazo utakuwa unazipata. Haya mwalimu, basi kazi kwako.
Yeah. Hakuna pengine zatoka papa hapa tu kwenye Amka bila shaka na dawati la lugha.
Naam, vizuri.
Mwanzoni nikatanguliza kwamba ukitaka kujua milima ilipo angalia mkondo wa nini?
Wa maji.
Wa maji.
Naam.
Ukitaka kujua tabia za mtu fulani kama ni nzuri ama mbaya, basi angalia nyuma yake au wale wanaomzunguka. Na vile vile hapo hapo akasema kwamba ukitaka kujua bahari ilipo, sasa angalia mkondo wa maji.
Makubwa hayo.
Ukitaka kujua.
Ukitaka kujua ufanisi wa kitu fulani, angalia mbinu na njia alizozitumia kwa ajili ya kufika pale. Ukitaka kujua ule uhasi wa aliyefeli, basi angalia bidii zake. Je, bidii zake ni hasi ama ni chanya? Kazi kwako. Tukutane Jumamosi ijayo. Naitwa Kaka Fred, na vile vile ni kuizi na nyingine nyingi kwenye Amka na West FM.
Nashukuru sana mwalimu kaka Fredi, siku zote Jumamosi asubuhi utampata redioni kabla ya kujiunga nasi upande wa pili huu wa runinga. Dawati ya lugha awamu ya kwanza imeelekezwa na Hiran Mugaisi, mie naitwa Mfalme Kabaka. Tumekuwa na kaka Fredi siku zote, hapa ndipo utakapofaidi kutaka kujua, kukuza na kushabikia lugha ashrafu ya Kiswahili cha mbelecho mwalimu Tomkin. Basi ni papa hapa kwenye dawati la lugha. Awamu ya pili inajia kwako kitambo si kirefu sana kutokea sasa, lakini kutoka kwetu tukutakie Jumamosi njema, na baadaye ukipata nafasi marimba ni saa 12 hadi saa 2 jioni ya leo.